Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itahakikisha miradi yote ya uwekaji wa mitaro ya kutiririsha maji kutoka katika makazi inakamilika ili kuondoa kadhia ambayo wananchi wamekuwa wakiipata. Hayo yameelezwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi wakati wa ziara yake ya kukagua maeneo yaliyopita miradi hiyo, lengo likiwa ni kujionea hatua zilizofikiwa.
Umuhimu wetu ni kwamba kazi ifanyike. Kuweka mabango, usiweke bango, kazi yetu ifanyike, na ndio maana viongozi kila mara wanapita kuona kazi zinazofanyika. Mimi nishatembelea mara mbili pale Mnakorekwa. Kibondi Mzungu ndio kwanza nimetembelea leo na nimeridhika na kazi zinazofanyika pale, kazi nzuri, kazi ya kisasa kabisa. Kwa hivyo sisi kama nilivyosema, tunaridhika na kazi inafanywa. Jenga upande mmoja, lazima utaharibu upande mwingine au utaharibika, hukusudi kuharibu, lakini matokeo ya ule ujenzi, na ule ujenzi unajengwa kwa nia safi kwa sababu yao wananchi. Sasa ikitokea maji kwenda upande wa wananchi, haikuwa nia ya serikali, na waziri alikwisha sema haikuwa nia ya serikali, isipokuwa tu labda kwa sababu sehemu fulani haikuziwa vizuri, ndio maana maji yameteremka. Mimi nakumbuka nilisikia hata kelele nyuma ya hospitali ya Arrahma, na kuna tatizo hili kule kulikuwa hakuingii maji, na ndio hapa hapa kule kulikuwa hakuingii maji, lakini sasa hivi kwa sababu ya mradi huu yanaingia maji, tushajua na tushajua namna ya kurekebisha.
Pamoja na viongozi wengine walioambatana na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, viongozi waliopata fursa za kuzungumza katika ziara hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Sisi tuna nia kupitia kamisheni yetu ya maafa kulishughulikia hili tatizo. Tutalibeba sisi kwa msingi wa kujaza kifusi hapo itakapoambiwa tukijaze kifusi baada ya utafiti wa wataalamu, na hautochukua muda mrefu, lakini lazima tuwape muda waikamilishe hii kazi vizuri. Najua athari yake, najua matatizo yake, najua umuhimu wa watoto wetu wanaosoma hapa, na hayo mengine ya vyoo pia tutajitahidi kwa kadri tutakavyowezekana, tuache mazingira mazuri ya madrasa yetu na msikiti wetu. Tutajitahidi yale ambayo akiyapata tutaona namna gani, kwa sababu lipo tatizo la msingi hapa. Pale palikuwa na kisima cha maji, na wakati huo huo kuna kaa za vyoo. Sasa contamination kubwa ipo hapa, lazima tufanye jambo ambalo wapate afya njema wenzetu, majirani zetu, watu wa msikitini, watoto wetu wanaosoma hapa. Tunatazama hili jambo kwa upana wake, hatutaki tulitazame nusu nusu.
Yetu ni kubwa, inaanza tu hapa Kibonde Mzungu na tutaendelea maeneo mengine. Hapa tumeshaona ni jinsi gani sisi kama wananchi, serikali ilivyoweza kutekeleza wajibu wake kwa wananchi wake wa kuwalinda na majanga yanayotokana na mvua hizi za masika. Lakini pia tulikuwa tunaomba ruhusa, Mheshimiwa, kwa ruhusa yako, angalau mwananchi mmoja au wawili waseme chochote kama wapo, kwa sababu haya wamefanyiwa wao, sasa wao wameyapokeaje?
Sheli ilikuwa na vipenyo vitatu ambavyo vilikuwa vinatoa maji kwa upande wa nyuma, na hivi sasa vimezibwa takribani vyote. Lakini kwa kitaalamu nimeongea nao kwamba mtaro katika kujengwa mpya, na kama hatoziba, ina maana maji ya huku yanaweza yakarudi nyuma yake, kwa sababu huku kuna sentimita 50 ambayo haipokei, inarejesha. Lakini nimeshauriana na watu wa engineer ambaye anashughulikia huu mradi, na akaniambia huku nyuma ya sheli kuna kutamwagwa kifusi ambacho kina slope, na kule nyuma ya sheli kutatengenezwa mtaro ambao tayari ushaanza kutengenezwa, yani kwamba kwa hatua ya mwanzo, sio ya ujenzi kamili, na tayari unaruhusu maji kupita.
Weka maiki vizuri wananchi wasikie, maana ndio
Nimeongea na engineer wetu na tayari alifanya jitihada moja ya kutumia kwamba kumechimbwa ili maji yasilete athari, lakini athari ambayo imekuja huku nyuma yetu ni kwamba maji bado yalikuwa mengi, yamerudi kinyume nyume.
Lakini hizi athari za kuziba pasheli sio tatizo kubwa sana.
Mitaro kuziba, alafu wanalalamika mataka yana nani, maji yanaingia kwenye mitaa. Mitaro inatoa taka na kila siku tunapiga kelele kwenye mitaro, msiingizwe taka, mpaka mapolo mazima mazima yanaingizwa kwenye mitaro. Hayo pia yanasababisha mitaro yetu kuziba na maji kuendelea katika majumba kwa mengi. Na safari hii kwa kweli maji yamekuwa mengi sana na majumba mengi sana ambayo yanaingia maji, tofauti na siku zote. Kila mwaka maji yanaingia kwenye majumba, lakini safari hii yamezidi. Pia yanachangia na taka tunazozitia ndani ya mitaro.
Nao mratibu wa mradi wa ZUSP Makame Ali Makame na injinia mkazi John Nyakoro waliuelezea ujumbe huo.
Kama inavyotakiwa tunafuatilia vibali ambavyo vya vifusi ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo tumekubaliana na mkandarasi na consultant kwamba tarehe 15 ya Juni iwe ni mwisho wa, yani kazi ishakamilika, na tunadhani kama mkandarasi akichukua juhudi zote zinazotakiwa, muda uliobakia anaweza kukamilisha kazi kama inavyotakiwa, na hilo ndio lengo letu. Hatutaki tubaki hapo kwa muda wote. Na kama alivyosema, bado tuna changamoto nyingine kwenye, tulikuwa na changamoto ya ulipaji wa fidia, tayari tushakamilisha ulipaji wa fidia maeneo yale ambayo tunataka kuunganisha kutoka kwa Mtumwajeni mpaka Sebleni, tayari tushalipa fidia, tumewalipa fidia watu 135 ambao tayari tukifika Mwantenga pale utaona tayari watu wanasafisha.
Hapa kulikuwa na malengo mawili. Lengo la kwanza lilikuwa ni kunyanyua hii barabara ili iweze kupitika kwa muda wote. Hilo tunashukuru Mungu sasa hivi pamoja na kwamba tujamaliza, lakini mvua zinanyesha na watu wanapita. Lengo la pili ilikuwa ni kushusha kina cha haya maji hata wakati wa mvua yasiwe yanapanda juu sana. Hii inaweza kutimizwa tu baada ya diversion mbili, michepuo miwili ambayo tunaitengeneza kule juu kupeleka maji Sebleni na baadaye Kinazini kukamilika. Hilo hatukuweza kulikamilisha kwa sasa hivi kwa sababu maji yote yamekuja hapa wakati ambapo tumekuwa hatujamaliza hilo lengo. Lakini tutakapounganisha ile michepuo miwili ya juu na maji yale yakaenda Sebleni na baadaye yakaenda Kinazini kule baharini, tunaamini na hili bwawa pia likatengenezwa, kwa sababu kwenye huu mradi kuna pia kipengele cha kulipanua hili bwawa kidogo, kuondoa na kuongeza capacity kidogo. Kwa hiyo tunaamini ile ya kule juu ikikamilika na hii kazi ya bwawa ikikamilika, level ya maji haitapanda kuja katika kiwango hiki. Kwa hiyo tutakuwa tumesaidia pia wananchi ambao wanaishi karibu, pengine level hii haitakuwa inawaafect sana wakati wa mvua kubwa.
Kwa upande wao, wananchi wa maeneo ambayo ziara hiyo ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar imepita hawakusita kuelezea.
Tunashukuru tunapita juu ya barabara bila matatizo, lakini cha msingi zaidi tunachokiomba sisi wananchi wa upande wa pili huko tunakuwa tunaingiliwa na maji, unaona. Kwa hiyo tunatakiwa nako vile vile tufanyiwe miundombinu ya maji yasije yakatuingilia ndani ya majumba yetu. Tunashukuru kwa hilo, tunashukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, alhamdulillahi rabbil alamina. Mwenyezi Mungu aizidi kuipa nguvu inshallah.
Tunamshukuru Mungu amjalie kiongozi wetu maisha marefu na juhudi aliyotujalia sisi za kutupitisha Bonde Mzungu ilipokuwa njia mbaya, hatupiti vizuri wakati wa mvua zinaponyesha, na isitoshe hata sasa hivi tunaangalia majumba yale pale watu hawajahama makazi yao kutokana na jitihada iliyopita kwa sasa. Hapo nyuma watu walikuwa mvua zikizidi wanahama majumba yao, lakini sasa hivi natumai hakuna hata kule mmoja alohama.
Kwa niaba ya wananchi wenzangu wa shehia ya Sokoni ambao wakati wa mvua kubwa huwa tunaathirika na maji, tuna ombi kuu kwako Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Wenzangu waliotangulia hapa wamekuwa wakizungumza habari ya mitaro ambayo membamba membamba haitoshelezi kwa maji, maji yanapita katika mitaro baadaye inafurika. Sisi tatizo letu kwamba hata huo mtaro mwembamba pia katika shehia yetu hatuna. Kwa hivyo tunachokiomba Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwako ni kupatiwa mtaro ambao utakusanya maji kutoka katika foundation ambayo ilikusudiwa kujengwa msikiti katika shehia yetu pale, ambao wataalamu wa mradi wa ZUSP ambao ndio washughulikiaji wa mitaro hiyo Waje wafanye ziara pale, waangalie uwezekano wa namna gani kukusanya maji, wapeleke wapi na kuyakusanya, ili mradi wananchi wa shehia ile tupate salama.
Viongozi wetu mnapokuja huku siku zote mnafika huku juu, huko kwenye jungu hasa la matatizo mnakuwa hamfiki. Wananchi wengine hawajui kabisa kama kuna watu wanapita kuangalia hali ilivyo. Kwa hivyo tunakuombeni kwa mara nyingine mtakapokuja hapa kutuangalia, tunaomba mfike huko hasa kunako shina la hayo matatizo.
Kwa mujibu wa wananchi katika maeneo ambayo mradi huo wa ZUSP umepita, bado wanakabiliwa na changamoto ya kujawa kwa maji kwa baadhi ya maeneo na wanaendelea kunyooshea vidole serikali. Maoni na ushauri tutumie kupitia comment. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.